Karibu wapenzi watazamaji kuja kwa hichi kituo nambari moja cha Kenyan Media cha kukupasha zile taarifa ambazo zimeweza kutendeka. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Ninakuomba tu uweze kuniambia, je, unanitazama kutoka sehemu ipi? Kama uko Kenya, niambie eneo gani. Kama upo nje ya Kenya, niambie taifa ambalo ulipo, ili tuweze kuona mahala ambapo taarifa zetu zinafika. Naibu Rais Kithure Kindiki yupo taabani na ameweza kulazimika kumjibu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua baada ya Gachagua kusema kwamba Kindiki ni miongoni mwa wale ambao waliweza kupanga mashambulizi yake kanisani yaliyotendeka siku ya Jumapili tarehe 25 Januari mwaka 2026 katika kanisa la Witima ACK Nyeri County, ama ukipenda kaunti ya Nyeri. Sasa naibu rais huyo Kithure Kindiki anasema kwamba taarifa ambazo ziliweza kutolewa na Rigathi Gachagua kwamba mlinzi wake alikuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kumshambulia. Kindiki anasema kwamba taarifa hizo si za kweli, eti kwamba taarifa hizo ni za kutaka kumchafulia jina na kuharibu siasa zake. Kama mnakumbuka vizuri, Rigathi Gachagua aliweza kutoa picha ya afisa moja ambaye alikuwa na Kindiki, jinsi ambavyo unaona hapo, akasema kwamba Bwana Soprano, I hear you are calling for an investigation. This is your officer who led the attack in Witima ACK Church. You are part and parcel of the conspiracy. Gachagua akasema kwamba unajua Bwana Soprano Kindiki, unasema kwamba umeweza kuitisha kitu ambacho kinaitwa uchunguzi wa haraka, ili hali huyo afisa mwenye yuko kando yako ndiye aliweza kuongoza zoezi la kunishambulia kanisani. Unajua, wacha nikuambie, wacha nikutoe shaka, Gachagua hawezi akadanganya. Gachagua kipindi kimoja alikuwa afisini kama naibu rais, hivyo yupo na wale ambao wanamueleza taarifa kwamba huyu aliweza kuhusika, huyu aliweza kuhusika, hawa ndio polisi waliweza kutumwa. Na sasa kipindi ambapo aliweza kuzungumza na kusema kwamba huyu ndiye afisa wa polisi mwenye aliweza kuongoza zoezi la kunishambulia na kuumiza waumini kanisani, alijua kitu cha kuzungumza. Lakini naibu rais wa sasa Kindiki anasema kwamba taarifa hizo ni za kumchafulia jina. Ameweza kutupilia mbali taarifa hizo na kusema kwamba huyo mtu mwenye Gachagua anasema kwamba ni afisa mwenye anamfanyia Kindiki kazi, Kindiki anasema kwamba hamjui na hajawahi muona. Lakini wacha nikuulize, ulikuwa unataka serikali iweze kukubali kwamba walipanga zoezi la kumshambulia Gachagua? Na ulikuwa unataka Kindiki aweze kukubali kwamba yule afisa ni wake? Wacha niweze kukueleza hivi. Ukiona kitu ambacho kuanzia leo, wacha nikufundishe hivi. Mimi kama Bwana Ezra mwenye nimejua haya masuala ya siasa. Ukiona kitu ambacho serikali inakataa, jua kwamba hicho kitu ni ukweli. Yaani katika taifa letu la Kenya huwa unapata kwamba kitu cha ukweli serikali inakataa, inasema kwamba ni cha ukora. Na kile kitu cha ukora jua kwamba ni ukweli. Sasa kipindi ambapo serikali inasema kwamba hawamjui huyo afisa wa polisi ambaye Gachagua aliweza kusema kwamba anamfanyia kazi Kindiki, ndiye aliweza kuongoza zoezi la uvamizi, jua kwamba hilo tukio ni ukweli kwamba Kindiki na serikali inahusika kwenye kupanga Gachagua kushambuliwa. Jana tuliona gazeti la Daily Nation likieleza kwamba mashambulizi ya Gachagua yalikuwa yamepangwa mapema sana wiki iliyopita katika jumba moja la Vigilance Nairobi, na serikali ilikuwa inajua, na walipiga simu mpaka Nyeri wakasema kwamba polisi wa Nyeri waliokuwa karibu na mahala ambapo Gachagua alikuwa ana abudu wasiingilie, wasijaribu kuzima ule moto ambao serikali ingewashia Gachagua. Sasa Kindiki anasema kwamba hiyo hatua inataka kumuweka ama Gachagua anajaribu kumuweka kwenye siasa za kupigana. Sasa akasema hivi, jinsi ambavyo unaona hapo, unajua Kindiki, nilikuja nikagundua kwamba wananitazama, alini block Kindiki na Ruto walini block kitambo sana kwa sababu ya kuwaambia ukweli kwamba haya mambo ambayo mnayafanya katika taifa la Kenya si mazuri. Jinsi ambavyo unaona hapo, akasema hivi: "The image you have circulated is not of any officer or staff attached to me. I don't know who that is. I know you are desperate to associate me with whatsoever way with the criminal acts involving you yesterday. Unfortunately for you, this is not where to find me. I condemned and I will continue to condemn the backward behavior of the use of violence to transact politics, whether by no term, half term, one term or two term people. Please do your stuff and don't invite me to duel because our methods of doing things are not the same." Unaona, bwana Kindiki anamwambia Gachagua, unajua aje picha ambayo uliweza kuisambaza ukisema kwamba huyo afisa wa polisi mwenye yuko nyuma yangu ananifanyia kazi, simjui huyo mtu, simjui huyo mtu ambaye unasema kwamba niliweza kumtuma aende kukushambulia kanisani. Kulingana na bwana Kindiki anasema kwamba Gachagua anataka kumweka kwenye siasa za mapigano. Lakini wapenzi watazamaji, taarifa ziliweza kufichuliwa wazi kwamba walikuwa ama serikali ilikuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kupanga mashambulizi. Lakini kitu ambacho kimeweza kunishangaza zaidi ni jinsi ambavyo hii serikali haimuogopi Mwenyezi Mungu. Ni jinsi ambavyo hii serikali imeamua kushambulia mpaka mahala pa kuabudu ili kuweza kuzima moto ambao umewaka, ukiwakataa na kusema kwamba mwaka 2027 mtafukuzwa nyumbani, hamtachaguliwa tena. Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuogofya, ni jambo ambalo linapaswa kukemewa. Kwa hivyo kipindi ambapo Kindiki anajaribu kujitetea kabisa, asije akahusishwa kwenye masuala ya vurugu ambazo ziliweza kutokea siku ya Jumapili, ni ukweli kwamba Kindiki ni miongoni mwa wale ambao waliweza kupanga Gachagua kushambuliwa. Kindiki ni miongoni mwa wale ambao wameona kwamba Gachagua akiendeleza siasa zake eneo la Mlima Kenya, yeye unaibu rais unaweza ukamtoka mdomoni. Kwa hivyo anataka kufanya kila juhudi kuweza kuhakikisha kwamba anachunga kazi yake ya unaibu rais. Wacha wanasiasa wapambane wenyewe. Ndio Wanasiasa wacha wapambane, lakini kupambana mpaka kanisani, hilo ni jambo ambalo halitakikani. Huu ndio mchezo ambao ulifanyika mpaka Kiambaa Church ikachomwa mwaka 2020, mwaka 2007, mwaka 2008. Ule upuzi ambao ulikuwa ukia upande wa Kiambaa umeanza kurudi tena mwaka huu. Tunaelekea wapi kama taifa? Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji. Wacha niweze kukuuliza hivi, je, unaamini Kindiki alikuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kupanga kumshambulia Gachagua? Kwa sababu serikali imejaribu kujitetea sana, kukashifu na kusema kwamba Gachagua ndiye aliweza kupanga yale mashambulizi. Kama ndio wanajua kwamba Gachagua aliweza kupanga mashambulizi, mbona wanaitisha polisi iweze kuchunguza kipindi ambapo wako na ushahidi? Wazo lako ni lipi? Sema nasi.